Sisi ni wamiliki wa hizi nyumba tangu mwaka 1985, na hizi nyumba tulijenga kwa lengo moja tu la kufanya maonyesho ya Sabasaba miaka ile. Baada ya kuzijenga hizi nyumba tumekuwa hapa tukiendelea na shughuli zetu, wengine wamefanya biashara, wengine wanaishi humo. Na hatukuwahi kupata bugza ya aina yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Ila sasa baada ya miaka kama mwaka 2011, baada ya miaka 26, 2011 wakatokea CCM wilaya ya Hai wakidai hizi nyumba ni mali yao. Tukaambia ni mali yenu kivipi? Hawana jibu. Wanatulazimisha tusaini mikataba kuonyesha nyumba ni mali yao. Sisi tukakataa. Baada ya kusumbuliwa kwa muda mrefu sana na wao, tukajitahidi mpaka tukafikisha mahakamani ili swala letu. Mahakamani nayo tumeenda kila siku, mara hivi mara geuka, inatolewa tunarudisha, inatolewa tunarudisha, inatolewa tunarudisha kwa muda mrefu. Sasa hivi nafikiri ni kama miaka 10, kiongozwa na katibu wa CCM wilaya Hai, wakidai kwamba wamekuja kukusanya kodi kutoka kwa wenye nyumba na kufunga maduka ya watu ambao kimsingi hawahusiki na hili sakata. Sisi wale waliofungiwa ni wapangaji, wamebuguziwa na kuandika nyumba za watu kwamba si hatulipi. Lakini cha ajabu sisi hatudaiwi na CCM yoyote ile, hatuna mkataba na mtu yoyote wa kuonyesha kwamba hapa ulijenga kwangu, hakuna mkataba wa kuonyesha tunalipa kodi, hakuna, kwa miaka yote mpaka leo tunavyoongea. Sasa kesi iko mahakamani, lakini katibu wa CCM wilaya anakuja kudisturb watu. Anadisturb watu waliopanga nani kwenye nyumba, anadisturb watu wana shughuli zao, wamelipa kodi ya serikali, wamelipa TRA, wana mikopo. Yeye anakuja kudisturb, kuwafungia na kuambia waende kule wilayani CCM kwenye ofisi zao ili wakakubali wakaongee. Sasa wanaenda kuongea nini? Na kutuita sisi, anaambia ule mpangaji mwenye duka, anamwambia mwambie mwenye nyumba wako aje. Aje kule CCM. Tuje kufanya nini? Kesi iko mahakamani. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, uone kwa namna gani watu wanateseka. Chama ambacho kimeshika dola ndio kina sheria, ndio kina kubungeni, kinakuja kunyanyasa watu kwa kiwango kikubwa namna hii. Hawana oda ya mahakama ya kuonyesha kwamba tumepata nani mahakamani, tumeenda kuna oda hii hapa imeamuru kuja kuwatoa watu. Hamna, wanakuja kiuni tu kutoka barabarani, anamwambia mtu funga duka. Funga duka. Mwaka juzi tumeteseka sana ile na Sabaya. Sabaya amekuja ametufungia, ametutesa, ametufanyia hila za kila namna. Yameisha. Sabaya amekuja sasa wilaya sasa ingili, lakini katibu wa CCM wilaya kila mara anapita huku kutishia watu, kulikuwa kuna kesi imetoka, imeisha, imefutwa, mmeshindwa, lete basi nani hukumu, nakala hukumu inayoonyesha hii kesi iliishaje. Anasema sisi ndio CCM wenye mamlaka ya kufanya chochote Tanzania. Sasa sisi tukimbilie wapi? Natesa wananchi. Kesi hii tulipeleka mahakamani tukashtaki CCM wilaya Hai mwanzoni. Wakajibu kwamba sisi hatuna mali yoyote, wenye mali ni wadhamini wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ile kesi ikatupwa kwa mtindo huo. Tukairudisha tena tukawashtaki wadhamini wa Chama cha Mapinduzi. Na ndio tumewasama sasa hivi. Lakini hawa CCM bado wanakuja wilaya kuja kutubuguzi tena na wahusiki na chochote. Wenyewe mahakamani walisema sisi hatuhusiki, hatuna chochote, hii kesi si yetu, na ikatupwa na tukachajiwa, tukarudishwa mahakamani tudaiwe fidia. Lakini ile kesi haikuenda mbele kwa sababu walikosa ushahidi, wanatudai nini, ikatupwa. Kutupwa sisi tukaishtaki sasa trustee of Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa hivi cha ajabu CCM bado wilaya wanakuja tena kubuguzi watu hapa. Si tufanye nini sasa? Tunaomba rais asikie, ambaye ndio mwenyekiti wao, ajue watu wanateseka huku Hai. Wilaya Hai inateswa kwa muda mrefu sana, vitu vya ajabu ajabu. Nyumba tumejenga wenyewe hizi, mamangu mwandishi, tumejenga wenyewe. Hatuna jambo lolote tunadaiwa na mtu yoyote, labda uniambie, na tunalipa proper tax nini ile.
Na jambo lingine nilitegemea kwamba CCM wao watutatulie kero hizi, lakini wao ndio wameongeza tena kero kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaomba msaada wa juu ili tuweze kupata ufumbuzi wa jambo hili.
Mojawapo wa wenye nyumba katika eneo hili la uwanja wa Sabasaba tangu mwaka 85, na kwa muda wote nimekaa hapa sijawahi kubuguziwa na mtu yoyote, na nyumba nilijenga kwa nguvu wangu mwenyewe na nyingine nilinunua kwa mjenzi alikuwa amejenga hapa. Na kwa wakati wote huu tumekuwa tunasimama kwenye swala hili na watu wa CCM wakidai nyumba ni mali yao, lakini sisi nyumba tulijenga kwa gharama yetu bila mkataba wa aina yoyote, wala CCM wakati wote tukijenga hawakuwepo. Tulikuwa tunashirikiana nao, ilikuwa ni halmashauri ambao walitugawia maeneo haya, na tulijenga hizi nyumba kwa ajili ya maonyesho ya siku ya wakulima, na hatukupewa masharti ya aina yoyote zaidi ya kwamba maonyesho yakiisha nyumba itakuwa mali yenu.
Na ndio sababu tulijenga kwa tofali za kudumu. Kwa kipindi chote hicho tumekuwa tunaishi zaidi ya miaka 26 na mpaka sasa tunafika ni miaka zaidi ya 30 na kitu. Tuko hapa. Tukiwa watu tunalipa gharama zote za serikali na biashara tunafanya, wengine wanafanya biashara, wengine wanalala. Wanatumia kama makazi yao ya kudumu.
Nini?
Huko mgogoro haupo, eneo lile lina hati ya CCM, ni la CCM. Sisi tunaamini kwamba katika masuala ya chama kwanza ni ya kuzungumza.
Kesi inakuja kwenda maliza
Waliwahi kufungua kesi tarehe 5 mwezi wa 12 wakaitoa, kwa maana ya kwamba waende wakaweke vielelezo vyao vizuri. Sisi tunaendelea na operation ya kukusanya mapato, na
kodi. Kama kuna mtu
kama kuna mtu yoyote sasa ambaye anaamini kwamba
kuna hoja tofauti,
kuna hoja tofauti ya kwamba mali hizi ni za kwake, sisi tunamkaribisha ofisini. Lakini pia hata wale ambao wanataka maridhiano waje ofisini, tukae tuzungumze, turidhiane, na sio wao. Wapo waliokwisha kuja, tumekaa nao, tumeridhiana nao, wameshajaza mikataba. Kwa hiyo sisi tuko tayari. Hiki chama ni cha watu, hatuna matatizo wala hatuna sababu ya kugombana na wananchi. Ziko zaidi ya 420. Mimi sijui mpaka sasa hivi kwenye mgogoro sijui, kwa sababu kuna waliokwisha kuja kujaza mikataba, kuna wengine tena wanakuja kusema najaza ili fulani asione.
maana
Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi sijajua, labda hivyo kama wanavyosema wamepeleka kesi mahakamani tu ndio tutakwenda kuona hao wenye mgogoro, lakini sisi
enough.